Huyu mtoto ni kama tu ako na kichwa ngumu kama baba yake. Mtoto ako na miezi 2 na mtoto anasumbua kwa tumbo bana. Mtoto hata hawezi kunywa chai, ukikula ugali anatulia. Acha nipikie baba yake. Bana, maneno gani? Mwana akholari mwana alira munda. Halo, habari yako? Sijalala mzuri kabisa, lakini mtoto anasumbua sana. Mtoto anasumbua. Hata sijaiona mimba ya wiki 2 inasumbua hivyo. Ati unauliza anataka nini? Mimi hata siwezi shika kitu, hata siwezi kula. Hata simu tunavyoongea na wewe, simu nimeshika kwa masikio ni kama watu wa nduthi, watu wa pikipiki. Mwana alilanga, mwana yenye au siwezi kula kitu. Ati anataka nini? Huyu mtoto nakwambia hakuna kitu hataki. Kila kitu ya kukula anataka. Sasa kama saa hizi nasikia tu ni kama toka kazi huko ukiambia watu wa ploti. Sitaki kusikia harufu ya kitunguu. Sitaki. Alafu kitu ingine, sina appetite kabisa. Siwezi kula kitu hata mate kumeza ni kitu. Yaani hata kushika kitu mimi nakwambia siwezi shika. Ninakuambia shindu hapa. Siwezi shika kitu. Hata saa hizi tunavyoongea nimekwambia simu nimeshika ni kama watu wa pikipiki. Kuja tafadhali. Kuja na mayai sita, githeri ya 50, waru za 100, omena, ufuru, ufuru sana sana na ukali ya unga ya kusiaka, pitia ungwaru. Unga sana sana, unga kuja na gunia moja itaweza. Kama saa hizi nasikia yaani siwezi kula sana, sina appetite. Naweza onja tu kilo 3. Asante, asante kuja. Sikuli kitu. Huyu ni neighbor anatafuna, ni mtoto anatafuna zile zilikosa jana kwa tumbo. Sasa inatoka na sauti yangu. Unajua sasa mimi ndio speaker yake. Mimi ndio speaker ya mtoto. Hata zile akiwachilia huko ndani kutweet, mimi ndio hutoa kwa sababu mimi ndio speaker yake. Asante. Kucha, kucha. Yeah.